Hata kama serikali ingine inakuja saa hii, hata ikikuja saa hii, hakuna serikali itakuletea chakula kwa meza. Bado mtaimba tu one time, I'm sure. Watu wanadanganywa, wacha nimwambie. Unajua mimi nimekaa sana. Mimi ukiona namna hii, mimi ni mtu nimepitia kwa maneno mingi sana. So when I see somebody ananyanyaza mtu ya huku chini nakasirika sana because at one time nimesikia nilikuwa driver ya matatu nikiendesha matatu. Mimi nimekuwa broker. Ile kubroker unakuja unaambia mtu unataka nini, wacha nikimbie niende nikuletee. Ukienda ukimletea kitu, anakupea kitu kidogo, wewe unaishia unaenda. Kwa hivyo hiyo ukora yote sisi tunajua, na hakuna mtu duniani anaweza sema ati si mkora, including even the president himself. Si William alikamatwa mara ngapi akapelekwa na shamba, si alikamatwa wakati fulani? Si alikuwa anatafuta? Saidi amefika sasa, Saidi hako kwa sababu pesa ni yake na serikali ni yake. Sasa anatuambia anataka tena, hataki sisi tufanye hata hii, anataka tuende hii procurement. Hataki sisi tufanye procurement ile mahali unaweza pata contractor akupea kitu. Yeye kwa sababu yeye amefika huku juu anakataa. Na sisi tumekataa, tumemwambia mdosi hapa, sasa wewe hapa hatuwezi kukubali. Hii maneno ya hii procurement hii hatuwezi. Kwa sababu tuseme kama leo tuseme nataka kuwasaidia, lazima nipate contractor pia akipata kitu kidogo, nimweze nimwambie nipe kitu kidogo na mimi hiyo kitu ni devolve ifike devolution ya nini? Sasa tabia tupeleke namna hiyo. Watu wanadanganyana hapa. Sasa tunamwambia mdosi enda, ukikataa tunaenda kotini.